kutoka mahali ulipozaliwa.
Okay.
Kuhama kutoka mahali ulipozaliwa ili kwenda katika mji mwingine. Alright? Inasaidia sana kukuondolea distractions mingi sana maishani mwako, na inabadilisha sana jinsi ambavyo wewe unaona mambo.
Mm-hmm. Okay.
Alright?
Okay.
So leo katika kauli ya siku ni siku ya kukuhimiza ku move out. Move out. Okay?
Mm-hmm.
Hama kutoka mahali ulikozaliwa, ulikosomea, mukaishi hapa, soko ni lile lile, unanunuaga maziwa pale kwa hapo bibi yako pale nini.
Mm. Eh, umepata bibi hapo hapo. Mm.
Leo ni siku ya kuhama. Alisema Will Smith, one of the greatest actors we have in Hollywood, kwamba moving out of your home city is a life hack because it minimizes distractions and changes the way you see things.
Mm-hmm. Actors. Yes. Namtambua huyo sana. Yes.
Yani ni life hack. Ni kama yani kumove out pale, yani ni kitu kikubwa sana.
Mm. Yes.
Inakusaidia sana.
Yaani inakufanya uangalie maisha tofauti, unakuja kugundua ya kwamba kumbe maisha iko tofauti hapa nje.
You know? Nikasema kama kawaida yangu, wacha nikaangalie kwa Biblia. Mungu anasema nini kuhusiana na kuhama?
Yes. Kuhusu kuhama.
Kuhama kutoka mahali ulikozaliwa na kadhalika.
Yes, yes.
Siku hizi nimekuwa mtu wa Mungu sana.
Umekuwa mtu wa Mungu, hata nafurahia. Nilikuwa nimeomba Mungu nifanye kazi na mtu wa Mungu.
Basi umepata. Uko na mtoto wa Mungu kabisa, last born wa Mungu kabisa.
Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Nikaenda kwa Biblia pale kuangalia.
Mm.
Nilipoenda pale kuna story mingi tu za watu waliohama bwana.
Mm. Mm.
Kumbe watu wengi wakihama ndio wamekuwa successful bwana. Nikaona story ya Joseph pale ambaye aliuzwa kule Misri kama slave.
Oh. Yes. Akaenda Misri. Yes.
Huko ndo alikwenda akakuwa number 2 second most powerful person in Egypt, na akasaidia mpaka nchi yao.
Yes. Yes. Oh, yes. Nchi yao.
Can you imagine?
Very correct.
Nikasema ala, kumbe Mungu anafurahia hii story eh?
Very correct. Yes.
Nikaangalia story ya Musa. Musa, Mungu akamwambia kabisa, utatoka hapa, utakwenda huko.
Ndio. Yes. Na akaargue na Mungu kabisa akiambia Mungu, Mungu na mimi kigugumishi Mungu itakuwaje?
Akaanza akasema siwezi toka, nimezoea hii mtaa. Itakuwaje? Na mimi ni mtu ambaye unajua ni mfugaji mfugaji hapa mtaani.
Mm. Eh, eh, eh.
Akaambiwa hapana, hapa si kwako.
Go, go.
Hautashine hapa, siwezi kufanya ukishine hapa. Kushine yako ni kule. Nenda huko utashine.
Wow.
Can you imagine? So ukienda kule utashine huko, si ati kukaa hapa.
Wow. Yeah.
By the way, sikupata story ya mtu mmoja ambaye alishine mahali yuko.
Eh, wakisonga, wakisonga.
Watu wanashinigi wakisonga. Oh, you must move, you must move out, you must move out.
Yes, yeah. Eh, eh.
Your success is probably out there.
Ile success yako iko mahali huko, unasinda ukilia leo ukisema, oh, sasa nitafanya nini, nitafanya nini?
Uh-uh.
Fanya ile watu hawafanyangi, songa, hama.
Songa, hama, move out.
I like it.
Huko nje kuko sawa zaidi.
I like it. I like it.
Na ndio kauli ya siku asubuhi hii ya leo.
Thank you.